Pale town nilipeana meza ya Bwana siku moja wakati wa Pentecost, wakati wa Pasaka kama huu. Sasa wakati tulikuwa tunapeana meza ya Bwana, hatukuwa na space kubwa kama hii. Kwa hivyo hapa kuna mama amelala, mwingine amelala hapa, mzee mwingine hapo, hivyo. Sasa kukakuja kikundi ya watu wakuja kanisa, wakakuta ni meza ya Bwana, wakajinyenyekesha. Wao wakasema hawakuli, maana sio meba ya kanisa, ni leo wanataka kujiunga. Hawakupewa. Kumbe sasa hii watu waliangalia wakaanza kuambiana, unaona ni damu wameshika, hii ni damu wanakunywa. Mmoja akauliza ya nani? Akaambiwa angalia pale mbele, naona wamama wamelala pale na wazee wengine wamelala pale, ndio wameshijwa. Sasa mpaka kuanzia siku hiyo mimi nilianza kujiuliza nitafanya nini. Ndio ibada ya meza ya Bwana nikaanza kuipeleka kwa runinga ya KBC, ndio niweze kuonyesha watu ya kwamba hakuna mtu ameshijwa. Sasa nilienda nikitembea hapa mjini, nikakuta kuna mahali watu wamesuguka, mtu mmoja anawahubiria. Alikuwa anawaambia siku za mwisho zimefika. Mimi nimejionea mwenyewe hapa Nairobi, watu wanashijwa na watu wanakunywa damu. Watu wote wakakaa vizuri na mimi nikakaa vizuri, nisikie ni wapi watu wanashijwa damu ina. Akasema washeni niwaambie, kanisa moja iko hapa. Akaonyeshana yetu na niko hapo. Nilipoangalia hivi nikasema, mmoja akisema nani huyo anahubiri huko, nitakuliwa na watu. Nikaondoka pole pole nikiomba, maana nilishindwa, kumbe kutaharibika. Na ndiposa kuanzia siku hiyo tukapeleka mahubiri yetu na ibada zetu kwa mitandao na kwa television, ndio watu waone hakuna mtu ameshijwa.